Kwingineko, kamati ya wataalam inayokusanya maoni ya Wakenya kuhusu masuala tata ya tangu jadi ikiwa pamoja na masuala ya uchaguzi yanayochochea kuvuruga ama vurugu kila msimu wa uchaguzi imeandaa kikao chake katika kaunti ya Kiambu hii leo. Waliowasilisha maoni yao wakiwemo wabunge, wawakilishi wa kaunti, wananchi na wadau wengine wamehimiza mfumo wa uongozi unaolihusisha taifa kwa ujumla ubuniwe. Aidha, mapendekezo ya kupunguza idadi ya wabunge na wawakilishi wa kaunti yamewasilishwa vilevile, huku mbunge wa Gatundu Moses Kuria akipendekeza nyadhifa za wawakilishi wa kike ziondolewe.
Kulingana na vile tumeona over the years, baada ya tuseme kama divisive elections za miaka fulani fulani, lazima Wakenya washikane na watafute suluhu ya hii maneno.
Kama kuna kitu tunataka iwe legacy ya president ni iwe cohesion. Central Kenya kuwe na cohesion kati ya Kieleweke na Tanga Tanga, na popote pale kuwe na cohesion ya watu wote wa Kenya. Cohesion, cohesion, cohesion. Na BBI ni juu ya cohesion.
Are some changes that needs to be done in the form of government so that we can have a more inclusive government.
Hatutashinda katika safari moja, tunabadilisha, tunarudi, tunabadilisha. Yes, there are some things that need to be changed, but let no one this time stifle. Tusiseme ya kwamba Amos wako ametusomea katiba. This time we debate, we agree, and then from there we move forward. Where no one will come now and say that this thing of you put this presidential, when you fail to win the presidential, then hapana, tuende inclusivity. It's a ping pong game which you cannot play for forever.